Ndugu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ndugu Samia Suluhu Hassan, mzee wangu Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, ndugu yangu Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, Waziri wa Mambo ya Nje wa nchi ya Misri, Mkurugenzi Mkuu wa TANESCO, Katibu Mkuu wa Chama, wahudhuriaji ni wengi, itifaki imezingatiwa. Na ndugu wananchi wenzangu, nimeitwa kuja kutoa salamu. Hatari ya kuhutubia kwenye shughuli kama hii ambayo mgeni rasmi ni rais, unaweza ukapita pita kwenye maeneo ambayo yalikuwa yawe hotuba ya rais. Kwa hiyo nitajitahidi kusema kwa kifupi. La kwanza niseme kwamba mradi huu ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambayo ni ahadi iliyotolewa na Chama cha Mapinduzi kwa Watanzania. Na Watanzania wanatarajia mradi huu utakapoanza, umeme utasambazwa kwa wingi, kwa urahisi na kwa bei nafuu. Pili, nataka niipongeze serikali unayoongoza ndugu Rais kwa kasi, kwa uweledi, kwa ufanisi wa utekelezaji wa mradi huu. Niwaahidi wahusika na nikuahidi ndugu Rais, mimi na wenzangu tutafanya ziara ya siku kadhaa ya kuja kutembelea mradi huu tuufahamu vizuri, lakini vile vile tuweze kuwapa moyo watendaji, wasimamizi na wale wote wanaohusika na mradi huu. Baada ya kusema hayo, ndugu Rais, nakushukuru kwa kunipa muda. Asante sana.